Na hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitu cha kwanza ambacho amefanya mabadiliko makubwa sana au tuseme ni maboresho ni kuona namna ya kuwainua wakandarasi ambao ni wakandarasi, tunasema wakandarasi wa ndani, na amefanya hivyo moja, kwanza kuwajengea uwezo, lakini pili, tunajua wakandarasi wa ndani wengi ajira zao zinakuwa pia ni za watu wa ndani kwa maana ya Watanzania, lakini hao pia ndio wanatoa ajira nyingi kwa kina mamalishe nani vibarua wadogo, lakini pia tunaamini kwamba hela yetu inakuwa iko ndani kwenye mzunguko wetu. Kwa unapompa mkandarasi wa ndani unakuwa pia unachochea uchumi wa nchi yako, lakini pia na eneo husika, lakini unampa uwezo mkandarasi wako. Tungetamani kama nchi zingine wakandarasi wetu sio tu kwamba wafanye kazi zote za hapa, lakini pia ifike mahali tukishawawezesha hawa inakuwa tena ni bidhaa ambaye anaweza akaomba kazi akaenda kufanya kazi Rwanda, akaenda kufanya kazi Malawi, akaenda kufanya kazi Zambia, kwa sababu umeshamuimarisha. Na ndio maana tunaona tunapata kandarasi, unakuta mkandarasi anatoka China, anatoka Ethiopia. Hali kadhalika hawa wanaosimamia barabara zetu kwa maana ya wahandisi washauri. Miradi mingi hii ya dharura tumeona imesimamiwa na TANROADS kupitia kitengo chao maalum cha TECU ambacho ni cha wahandisi washauri, na ndio maana unakuta gharama zimekuwa chini, hazikuchukua muda, lakini pia tunaona wamesimamia kazi vizuri. Tumeanza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo nitaka niliweke hivyo vizuri kwamba yako maelekezo pia kwamba kwa sasa kazi nyingi za Tanzania za barabara, zamani ilikuwa bilioni 10 apewe mkandarasi wa ndani. Mheshimiwa Rais amesema hapana, twende mpaka bilioni 50. Bilioni 50 kama Mtanzania ana uwezo, basi kipaumbele kiwe ni yeye, na kama wanaweza wakaungana wawili wakubwa, basi wanaenda mbele zaidi kupata miradi. Shida ni kuwapa uwezo, lakini pia kuhakikisha kwamba hela yetu inaendelea kubaki hapa, ajira zetu tunaendelea kuzipanua kupitia hawa wakandarasi. Kwa hiyo tunawashukuru wakandarasi, muendelee na moyo huo wa kuhakikisha kwamba mnazidi kupanuka na kupanuka ili kuweza kuijenga nchi yenu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.